Mamia ya wakazi katika mji wa Marigat, kaunti ya Baringo, wameachwa bila makao baada ya mvua kubwa kunyesha na upepo mkali kuharibu makazi yao. Mvua hiyo ilionyesha kwa ghafla imewaacha wengi na wasiwasi wasijue kwa kuanzia. Mwanahabari wetu Ruth Sarmwei anatupa maelezo zaidi.
Ni taswira iliyogubika wakazi wanaoishi mjini Marigat. Wengi wanakusanya mabaki yaliyosalia kufuatia uharibifu ulioshuhudiwa Jumamosi jioni baada ya mvua iliyoandamana na upepo mkali kutua kwa ghafla katika eneo hilo. Upepo huo ulibomoa mapaa ya nyumba za wakazi kando na kuangusha miti mingi na kuharibu nyaya za stima, hivyo kuacha mji huo katika giza totoro.
Hasara mingi ilifanyika sana hapa, ilibeba vitu mingi ya watu, naye maji karibu watoto wakufa, hata tuliokoa kwa nini, kuna wenye wajirani waliokoa watoto, especially watoto yangu mimi waliniokolea watoto. Sasa maji hapa iliingia kila mahali.
Hii mvua vile imekuja, hatujai kuona mvua kama hii kwa maisha yetu yote, na tunashangaa imekuwaje, imekuwa ni nyanda ya juu peke yake, hii laini vile umeona ndio imeanguka.
Iliponyesha sasa tukaanza kuona miti imeanguka ya mara ya kwanza. Mama moja alikuwa pale akakimbia. Alipokimbia tukamwambia kimbia ukuje pande hii juu. Akakuja juu. Alipokuja juu tukaona sasa kila kitu inaanza kubebwa mpaka nyanya. Mtoto alikuwa analala chini, tukakimbia tukaokoa mtoto. Mtoto akabaki, lakini kila kitu ya huyo mama ilienda.
Mafuriko haya yalisababishwa na mvua kubwa iliyonyesha katika nyanda za juu za mji huo na kufanya mto Perkerra kuvunja kingo zake. Maeneo yaliyoathirika zaidi ni Milimani na Kivumbini.
Hatuna hata pahali ya kuishi. Wamama saa hii wameishi kwa majirani, wengine wamekosa pahali pa kukaa. Kusema ukweli, tunaomba serikali yetu mambo ya drainage.
Uzuri watoto tu hawako, hakuna mtu aliathirika kwa maisha, lakini manyumba tu ndio imebomoleka. Mimi nikaenda nikaomba majirani mahali pa kulala, so kutoka mpaka saa hii hatuna venye tunaanza.
Serikali ya kaunti ya Baringo imeahidi kukarabati mabomba ya maji taka ili kudhibiti matukio kama haya katika siku zijazo.
Hii ni kama mara ya nne tangu tupate shida ya mvua mwingi na mambo ya flooding kufanyika katika town hii.
Ujenzi ambayo si halali katika tauni ambayo imechangia katika kuzuia maji isiweze kuenda kwa mkondo wao. Kwa hivyo tunaomba wakaaji wa Marigat waweze kuheshimu mambo ya mashamba ya serikali. Kama mtu anataka shamba, kuna utaratibu.
Maeneo tofauti kutoka Baringo Kusini tayari yameathirika na mafuriko yaliyosababishwa na kufurika kwa ziwa Baringo. Ruth Sarmwei, NTV.